Ni mshikaji wangu sana na ni kwa muda mrefu nimekuwa nikimwelekeza kuhusu mambo ya YouTube kwa sababu naye anataka awe content creator anayelipwa. Lakini swali pekee ambalo nimekuwa nikilikwepa kutoka kwake ni YouTube wanalipa kiasi gani? Japo mwanzo alikuwa akiamini kuwa mtu anapotazama video zako bando lake zile MB zinabadilika zinakuwa pesa, basi YouTube ndio anakulipa. Nikamwambia no, hiyo ni imani potofu kwa sababu MB ni kama mafuta tu ambayo yanateketea ili chombo kiende. Na kuna siku huyo mshikaji bana akaniambia kuwa amekutana na clip ya Mtanzania mmoja mwenye chaneli moja kubwa tu ya YouTube akisema kuwa kwa views milioni 1 unapata pesa za Kitanzania shilingi milioni 1. Nikamwambia pia ni kawaida kukutana na clip kama hizo kwa sababu hata mimi wakati naanza nishawahi kukutana na clip ya Mtanzania akisema kuwa kwa views milioni 1 unapata pesa za Kitanzania 200,000. At end of the day nikaja kugundua kuwa YouTubers wengi ni waongo, hasa kwenye swala la mapato. Na si kwa sababu ni wachoyo, maybe ni kwa sababu sometime kuelezea hiki kitu cha YouTube wanalipa kiasi gani, mtu ambaye hajafika hatua ya kulipwa ni ngumu sana kukuelewa. Na mimi nitajitahidi kwenye hii video unielewe ikiwa unahitaji, kwa sababu kuna watu huwa hawahitaji kuelewa, ila wanahitaji jibu wanalolitaka. YouTube kumuuliza mtu unalipwa kiasi gani, akikutajia kile kipato anacholipwa hakitakusaidia chochote kwenye kujua wewe utalipwa kiasi gani, kwa sababu kila mtu analipwa kivyake na kila mtu analipwa tofauti. Na tutagawanya katika makundi mawili, aina ya video ambazo zinalipwa pesa nyingi na aina ya video ambazo zinalipwa pesa kidogo. Kuna michezo. Michezo ni moja ya mada ambayo inalipwa pesa kidogo, maanake ina CPM ndogo. Kwa hiyo inabidi upate views nyingi sana kwenye michezo ili upate pesa nyingi na video zako ziwe ndefu sana. Kwa hiyo michezo hawa wanalipwa kwenye dola 0 point kadhaa mpaka dola 1. Yaani dola 1 kushuka chini. Ukipata dola 1 point kadhaa kwenye michezo maanake ni pesa nzuri. Ila mara nyingi kwa views 1000 unaweza ukalipwa dola 0 mpaka point 20, maanake senti 25, dola 0.40. Hiyo ni michezo. Alafu kuna afya. Afya ni moja ya mada ambayo inalipwa vizuri, malipo yake sio mabaya sana kwa views 1000. Kwa views 1000 kwenye afya unaweza ukapata dola 2 mpaka dola 3 mpaka dola 4. Na hapa tunazungumzia, kumbuka, East Africa, Kenya, hususan tunazungumzia Tanzania. Ukifanya hizi mada na ukapata views kutoka Tanzania, unaweza ukapata malipo mazuri kwenye mada za afya. Kwa hiyo huhitaji kupata views nyingi sana kama watu wa michezo, lakini ukipata views nyingi maanake ni malipo mengi. Ila hata ukipata views ya kawaida malipo yake ni mazuri kwa sababu CPM yake ni nzuri. Kuna kitu kinaitwa mziki. Mziki ni moja ya mada ambayo inalipwa kidogo pia, na nikisema mziki nagusia nyanja zote ambazo kama unaposti mziki, yani kama wewe ni msanii, video za music au umeposti tu lyrics song, yani music kiujumla ni mada ambazo zinalipwa zina CPM ndogo. Kwa hiyo ili upate pesa nyingi inabidi upate views nyingi sana. Yani unafanya mziki, maybe ni stories za mziki unapiga, maybe ni habari za mziki, maybe ni mada zozote, reviews za mziki, basi inabidi upate views nyingi sana, kwa sababu unaweza ukapata kwenye dola 0, kwenye 0.9, dola 1, 1.3, 0.4, umejitahidi sana. Lakini kuna mada inaitwa crypto. Maanake haya mambo ya crypto bana tunayafahamu, mambo ya Bitcoin, mambo ya nini. Hata kwa Tanzania pia analipa vizuri, kuanzia dola 2 mpaka 3 unafika kwa views 1000, CPM yake ni nzuri. Mada nyingine ambayo inalipwa CPM ndogo ni filamu. Filamu ni moja ya mada ambayo inabidi upate views nyingi sana ili upate hela nzuri, kwa sababu filamu bana zinagonga kwenye dola 1 mpaka dola 1.5 kwa views 1000. Ukijitahidi sana umefika dola 2. Lakini ili upate views, upate pesa nyingi kwenye filamu, maanake inabidi video zako ziwe ndefu sana na pia upate views nyingi sana. Ila kwa views 1000 kwa video ambayo haijazidi dakika 8, malipo yake ni madogo mpaka 0.9 na kadhaa unafika, kwa sababu si mada ambazo zinalipa malipo makubwa. Mada zenye malipo makubwa kuna biashara. Hii ni moja ya mada ambayo ina malipo mazuri sana kwenye YouTube. Manake sio upate views nyingi sana ili upate pesa nzuri. Unaweza ukapata views za kawaida na ukapata pesa nzuri. Manake mtu wa biashara na mtu wa muziki wakipata views sawa, lazima tu wa biashara atakuwa na pesa nyingi. Yaani mtu wa biashara akipata views 500,000 na mtu wa muziki akapata views 500,000, lazima wa biashara awe na pesa nyingi, kwa sababu kwenye biashara unaweza ukalipwa dola 5 mpaka dola 4 kwa views 1000. Maana CPM yake ni nzuri. Habari ni moja ya mada ambayo tunaweka kwenye list ya mada zinazo zenye CPM ndogo. Kwa hiyo vile vile pia unahitaji kupata views nyingi sana kwenye habari na video zako ziwe ndefu sana ili upate pesa nzuri, kwa sababu peke yake tu video ikiwa chini ya dakika 8 na pia ikipata views ya kawaida kwenye habari kwa views 1000 unaweza ukalipwa dola 1. Yani dola 1 yenyewe kwake ndo kubwa na ndo nomo.
Ukifika $2 maana yake video ni ndefu sana kwa views 1000. Kwa hiyo inahitaji upate pia views nyingi sana, kwa sababu ina range kwenye $1, 0.90 huko kwenye 1.50. Mada zenye malipo makubwa bana, tutakuwa tunakosea tukizisahau mikopo na bima. Mikopo na bima kwa Tanzania ukiposti hizi mambo pia zina malipo mazuri, ambapo hauhitaji upate views nyingi sana ili upate pesa nzuri kwenye video zinazohusu mikopo na bima, kwa sababu ni moja ya mada ambazo zinalipa vizuri. Na kwa views 1000 kwa mikopo na bima unaweza kupata mpaka kuanzia $2, $1 ni ndogo manake, $2, $3, 4, 5, 6 na kuendelea kwa views 1000. Kwa hiyo huhitaji upate views nyingi sana ili upate hela nzuri. Sasa kuna watu ambao wanaweza kuelewa tofauti kwamba okay, manake nikiposti habari nitapata pesa kidogo, nikiposti biashara nitapata pesa nyingi. Sio maana ya hii video. Nikipata views sawa, mtu wa biashara akapata views 200,000 na mtu wa michezo akapata views 200,000, manake atakuwa na pesa nyingi wa biashara kuliko wa michezo. Katika hizi mada unakuja kugundua kitu kimoja, kuwa kwenye mada ambazo zinalipa kidogo huwa zinatokea kuwa na views nyingi kuliko mada ambazo zinalipa sana. Ndio maana mtu wa michezo kupata views 200,000 kwake ni kawaida, lakini mtu wa biashara kwa Tanzania kupata views 200,000 ni views nyingi sana. Au mtu anayeposti mambo ya crypto kupata views 200,000 au hata 10,000 tu kwa Tanzania ni ngumu sana. Ila kwa Tanzania hizo ni mada ambazo nimekutenganishia, nilizoziweka chini ni mada ambazo zinalipa vibaya na mada nilizoziweka juu zinazolipa vizuri. Lakini unaweza ukapata ukawa unafanya mada ambayo inalipa kidogo kwa views 1000, lakini kama unapata views nyingi iko hivyo. Kwa hiyo mtu wa filamu anaweza akawa analipa malipo madogo akipata views 1000, lakini filamu zinafuatiliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo mtu wa filamu akapata views 200,000 kwake kwa siku moja, lakini mtu wa biashara akawa anasota kupata views 2,000 kwa siku moja. Na mambo ya filamu akawa na pesa nyingi kwa sababu amepata views nyingi sana. Lakini ikitokea akapata views sawa, mtu wa biashara na mtu wa filamu anaye anafanya film review, sijui anafanya ni maigizo, mtu wa biashara atakuwa na pesa nyingi ikiwa atapata views sawa. Ila mara nyingi mada ambazo zinalipa pesa kidogo kwa views 1000 ni mada ambazo pia zina views nyingi. Kwa hiyo inabidi uconsider hilo. Na kuna mada ambazo sijazizungumzia kwa sababu zinaingia kwenye vipengele vingine. Kama nikisema habari, nikisema filamu, nikisema mziki, mtu anasema mbona hujasema udaku? Udaku unaingia sehemu nyingi. Udaku unaingia kwenye habari ambapo pia inalipa kidogo. Pia udaku unaweza kuingia kwenye mambo ya mziki ambapo pia inalipa kidogo. Kuna mambo ya simulizi. Simulizi ni moja ya vitu ambavyo pia vinalipa kidogo. Simulizi haijalishi unasimulia kitu gani. Yaani ikikaa kwenye mfumo wa simulizi, wewe unasimulia labda story, unasimulia sijui kitu gani, ni moja ya mada ambazo pia zinalipa kidogo, ambapo ili ulipe pesa nyingi inabidi upate views nyingi sana na pia video yako iwe ndefu. Unaweza kuwa unafanya kitu ila huna uhakika kinakaa upande gani, lakini ni kama unasimulia, lakini pia ni kama unatoa, labda unatoa mafunzo ya biashara, maana yake itakaa kwenye biashara, ila kama unasimulia itakaa kwenye simulizi. Na kama unafanya review, na reviews ziko tofauti tofauti. Inaweza kuwa ni review ya filamu, maana yake itakuwa na malipo madogo, lakini ikiwa ni review ya mambo ya biashara pia inakuwa na malipo makubwa, kwa sababu review sio mada. Review ni aina ya ufanyaji wa mada fulani, wa kitu, wa video. Video hii ilikuwa inahusu kitu kama hicho. Unaweza ukairudia ili uelewe vizuri. Najua ni ngumu kuelewa ukienda kwa speed. Mimi naitwa Vinei na hii inaitwa Vinei TV. Thanks for watching.